Washiriki wa mafunzo maafisa biashara kutoka mikoa ya Dodoma, Singida, Rukwa, Simiyu, Katavi na Tanga, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi kwa sababu leo ni mwanzo wa mwaka, naomba nichukue nafasi hii kuwatakia heri ya mwaka mpya. Awali ya yote, napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake ambazo zimetuwezesha sisi sote kukutana hapa leo kwenye ufunguzi wa mafunzo ya sheria ya utoaji huduma za leseni za biashara na viwanda na maafisa biashara kutoka mikoa sita ya Dodoma, Singida, Rukwa, Simiyu, Katavi na Tanga. Ni faraja kwangu kuwa sehemu ya ufunguaji rasmi wa mafunzo haya muhimu hapa nchini. Pili, niwapongeze sana Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Viwanda na Biashara na watu wa BRELA kwa kuandaa na kuratibu mafunzo haya yenye lengo la kuwajengea uwezo maafisa biashara wote nchini. Nimetaarifiwa kwamba mafunzo haya ni endelevu, kwani yameshafanyika kwa baadhi ya maafisa biashara kutoka mikoa ya Tanzania bara, na baada ya hapa yataendelea kutolewa kwa maafisa biashara wengine katika mikoa yote ambao bado hawajapata nafasi ya kuhudhuria mafunzo haya muhimu. Mafunzo haya ni muhimu ukizingatia kwamba hivi sasa masuala ya uboreshaji wa mazingira ya biashara na uwekezaji ikiwemo utoaji wa huduma za leseni za biashara viwanda unafanyika kwa njia ya mtandao kupitia mifumo ya kielektroniki na mifumo ya TEHAMA. Kama alivyoeleza afisa mtendaji wa taasisi ya BRELA ambayo iko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara kwamba inatoa leseni za biashara kundi A na mamlaka serikali za mitaa, yaani halmashauri, zinatoa leseni za biashara zenye kundi B, lakini wote wamepewa nguvu kupitia sheria moja ya leseni ya biashara namba 25 ya mwaka 1972 ikiwa imefanyiwa marekebisho mara kadhaa. Kwa kuwa sheria ya leseni za biashara inasimamiwa na kutekelezwa na mamlaka mbili tofauti, upo umuhimu mkubwa sana mamlaka hizi mbili kufanya kazi kwa ukaribu, uelewano na kushauriana njia bora, nafuu na rahisi ya utoaji wa huduma za leseni ili kuweka mazingira rafiki na wezeshi kwa wafanyabiashara ambao ndio nguzo ya ukuaji wa wigo wa walipa kodi, kuongeza ajira, ukuaji wa uchumi na wao wenyewe na hatimaye uchumi wa nchi yetu kwa ujumla wake. Ni matumaini yangu kuwa mafunzo haya yatakuwa chachu kwenu ya kuweza kusababisha kusambaza elimu kwa wananchi, lakini pia nyenzo muhimu ya kupunguza kero mbalimbali za gharama za urasimishaji biashara, swala ambalo mara kwa mara serikali imekuwa ikipigia kelele kwa nguvu zake zote. Mpango huu wa mafunzo umezingatia umuhimu wa maafisa biashara kuwa karibu na wananchi kwa kutoa huduma bora, saidizi na elimishi kwa ili kipato chao kikue na hatimaye serikali ipate kodi na uchumi wa nchi yetu uweze kuimarika. Imeelezwa kuwa kupitia mafunzo haya yaliyowahi kutolewa huko siku za nyuma, imebainika kwamba kumekuwa na uelewa hafifu wa sheria ya leseni ya biashara, sheria namba 208, sheria ya taifa ya usajili wa leseni za biashara sura namba 46 kwa baadhi ya maafisa biashara. Hali ambayo imepelekea watumishi wengi kutekeleza majukumu yao kwa kufuata mazoea ya kile walichokikuta baada ya kufuata sheria zetu. Vile vile maafisa biashara kwenye maeneo mengi wamekuwa wakitumia zaidi kama wakusanyaji mapato, hasa sehemu za biashara, vilabuni na kwenye nyumba za kulala wageni, badala ya kuwa wasaidizi na washauri wa wafanyabiashara na wawekezaji walio kwenye halmashauri zenu. Ndugu washiriki, ni matarajio yangu kuwa mafunzo haya yatasaidia kubadilisha fikra na mitazamo yenu na watendaji wengine wa serikali ili muwe marafiki, watoa huduma kwa weledi na kwa msaada kwa wafanyabiashara badala ya kuonekana kuwa ni maadui wa wafanyabiashara. Ni vyema basi mkafuatilia mafunzo haya kwa makini. Mtakaporudi kwenye vituo vyenu vya kazi, muwe chachu ya uwekezaji, uanzishwaji na ukuaji wa biashara katika halmashauri zenu. Ninapenda nitoe rai kwenu na kwa washiriki wengine wote watakaopata nafasi ya kuhudhuria mafunzo haya kufanya kazi kwa moyo na upendo, kutoa huduma saidizi kwa wananchi kwa weledi na kwa uaminifu mkubwa. Mjiepushe kabisa na vishawishi vya kuomba ama kupokea rushwa katika utoaji wa huduma, ili mafunzo haya yaoneshe matokeo chanya kama ilivyokusudiwa na serikali. Katika hili napenda ninukuu maneno ya mwanafalsafa Albert, raia wa Ujerumani, aliyewahi kusema kwamba success is not the key to happiness. Happiness is the key to success. If you love what you are doing, you will be successful always.
Tafsiri kwamba mafanikio sio funguo ya furaha, bali furaha ni funguo ya mafanikio, na kama unapenda unachokifanya utakuwa mwenye kufanikiwa siku zote. Ndugu washiriki, mafunzo haya yana lengo na nia njema ya kuhakikisha kuwa huduma zinazotolewa na maafisa biashara zinawafikia wananchi kwa karibu zaidi, hivyo kuwapunguzia muda wa upatikanaji wa huduma hizo za gharama zisizokuwa na lazima katika urasimishaji wa biashara hapa nchini. Ndugu washiriki, nimalize hotuba yangu kwa kuwapongeza tena watu wa BRELA na wizara hizi mbili kwa kuandaa na kuratibu mafunzo haya muhimu kwa maafisa biashara, ikiwa ni njia mojawapo ya utekelezaji wa ile Blueprint Mkumbi yenye lengo la kuboresha mazingira ya biashara nchini. Juhudi hizi ni nzuri na zitaleta matokeo chanya katika ukuaji wa biashara na uwekezaji nchini Tanzania. Kwa upande wa wenu maafisa biashara mtakaopata mafunzo haya, ninawaomba mkafanyie kazi kwa vitendo, lakini mkawe walimu kwa wenzenu huko kwenye vituo vyenu vya kazi ambao hawapata nafasi ya kuhudhuria mafunzo haya. Niwatakie mafunzo mema yenye lengo kuwajengea uwezo, na niwaombee mtumie nafasi hii kukuza ushirikiano, yani network, miongoni mwenu, kwani sote ni kwa pamoja tunajenga nchi yetu Tanzania. Niwakaribishe katika mkoa wa Singida ambapo kuna rasilimali na fursa nyingi za biashara na uwekezaji, lakini pia kwa uwepo wenu hapa mkoani Singida, naomba mtumie muda wenu vizuri kutembelea vivutio mbalimbali vya utalii vilivyomo katika mkoa wetu kama vile ufukwe wa Ziwa Kindai na Singidani. Na maafisa biashara kutoka mikoa 6 yafungua rasmi. Niwatakie heri na fanaka ya mwaka mpya tena 2024. Asanteni sana kwa kunisikiliza.